Ya pili tutaisema kwa ufahamu kwa sababu tunaijua kwa ufahamu tangu utoto. Kitabu ya kwanza ni Zaburi ya 22 shairi ya kwanza hadi 18. Zaburi 22 shairi ya kwanza hadi 18. Utatafuta vile vile Waibrania 12 shairi ya 14 na tutaongeza shairi ya 15. Waibrania 12 shairi ya 14 na ya 15, lakini kitabu cha pili tutakisema kwa ufahamu. Wapendwa, tuwakumbushe ya kwamba huu ni mwezi wa 12 ambao ni mwezi mkubwa kwa Wakristo ulimwenguni pote, kwa sababu ni mwezi ambao Mungu aliamua kwa kutembelea ulimwengu kwa wokovu wa ulimwengu. Alafu kwa mwezi huu tumepangiwa somo na waongozi ambayo inahusu mpango wa Mungu kwa wokovu wa ulimwengu na uponyaji wa vidonda vya moyo. Mpango wa wokovu wa Mungu kwa ulimwengu na uponyaji wa vidonda vya moyo. Nilipochunguza juu ya hii somo na kukumbuka kwamba tuko katika mwezi wa 12 ambao ni mwezi ya matembezi ya Mungu kwa ulimwengu, nilipenda utamani kwa mwezi huu Mungu aweze kukutembelea katika jamaa lako. Amina. Nilikumbuka nilipokuwa mtoto mdogo, kwa sababu kwetu niko Munyacharo, nilikomalia ku village, alafu wa muyomba wangu walikuwa muvile. Wakati walikuwa natutembelea wanakuja na gari, alafu watoto wa wajirani walikuwa nakuja kujaa kwetu kugusa tu gari, wanasema tuende gusa gari ya muyombake Denise. Sisi wa nyumbani tulikuwa na furahi kwa sababu hiyo siku watatuzungisha mugari na ingine tutakula kunini, tutakula kunyama kwa sababu wageni watachinjiwa kuku, na watakaporudi watagabulia kila mtu pesa, wanaweza tuletea hata mavazi. Lakini wa watoto wa wajirani wao walikuwa na furahi tu kwa sababu watagusa gari, lakini sisi ambao tumetembelewa tutapata vingi. Inawezekana Mungu aamue kutembelea kwako, kumbe atafika kwa jirani wetu, utaona gari ya Mungu ikipita. Na kama tunataka kusema juu ya vidonda vya moyo, tukumbuke ya kwamba mahali kote tunakoishi viko, hata na wajirani wetu tuko na vidonda pamoja nao. Alafu kama tutapokea Yesu Kristo au kama tulishakampokea, inaomba wokovu wetu ufanye nini? Uponyeshe hata majirani zetu. Kwa siku ya leo, kwa hii somo kubwa, ingilio letu kwa mwezi mzima pamoja na wahudumu mbalimbali ambao wamepangiwa, mwache kwa siku ya leo tuseme juu ya wokovu na shida za mshtuko wa moyo. Wokovu na shida za mshtuko wa moyo. Juma iliyopita mchungaji aliweza kutufundisha juu ya pumziko ya kweli, na alipoleta yale mambo ambayo ni kama mizigo katika maisha yetu, nilikutana ya kwamba hiyo mizigo ndiyo ambayo inaacha ndani mwetu vidonda vya moyo ama ambavyo tunaita trauma. Ndiyo maana kwa siku ya leo tunalenga kwamba uelewe tena trauma ni nini, inatokana na nini, na mtu wa trauma na alama gani, na ni madhara gani, kusudi uishi ukijua kumbe nikifanya hiki kinaweza kuumiza aliye pembeni yangu, kumbe nikifanya hiki kanisani hata naweza kuumiza mchungaji bila kujua, kumbe mimi mchungaji nikiambia Wakristo hivi naweza kuwaumiza bila kujua. Ile ndiyo lengo ya somo yetu kwa siku ya leo, kujua vidonda vya moyo vinatokana na nini kusudi tujiepushe, na kwa siku zijazo tutaweza kusaidiana kuambiana namna gani tunaweza kutunzana au kujitunza sisi wenyewe kwa vidonda vya moyo. Vidonda vya moyo vilianza tangu zamani. Tuseme trauma ni nini? Trauma ni mshtuko mkali wa kisaikolojia unaotokana na tukio fulani ambayo umekutana nayo katika maisha. Trauma inaweza kuwa wakati umeambiwa maneno Katika maisha yetu, kwa sababu kuna hata wale akisikiliza mainformasio kwenye redio mara moja anaingia mkitanda anaenda lala. Yaani kuna kitu ambacho kiligusa roho yake kikamkera moyo na kikamletea kidonda, ingalao vyenye alisikia havikuwa na muhusu, lakini anapojitia mungozi ya mwenyewe anaelezwa juu yake vinamugusa naye vinamuingiza katika hali ya trauma. Hatuwezi sema juu ya trauma bila kusema juu ya ingine neno inayosema stress. Stress ni ile msongo wa mawazo inayotokana sasa na trauma. Yaani umeshtushwa moyo, alafu ile hali ambayo mwili wako itakamata ndiyo yenye tunaita stress ama inquietude. Unaingia muangwase, tutasema sasa umeingia muhali ya stress. Alafu trauma inapogusa mtu inamugusa yeye wote, kwa sababu mtu ni yote tatu. Mtu ni mwili ambayo tunaona kwa nje, na pia mtu ni nafsi, na mtu ni nini? Ni roho. Mtu akikuwa na huzuni inaenda ikala kunafsi yake. Ndio maana unaposoma Zaburi ya 103 unakutana Daudi akisema, e nafsi yangu umutukuze Mungu na vyote vilivyo ndani yake vifanye nini? Vibariki jina la Bwana. Yaani nafsi yake inakuwa na furaha ya kwamba Mungu ameweza kumubariki. Alafu roho ni mambo mane. Tunaposema juu ya roho tunasema juu ya akili. Wakati trauma imeingia inagusa akili ya mtu, roho ndiyo inakuwa na fikira na mawazo vile vile na ufahamu. Nitaelewesha vile kwa mfano. Mfano tukisikia, sijui niseme nini hapa Kampala, nazoea kuleta mfano ya mabandia kwetu Goma. Wakati wanapoingia katika nyumba ya mtu, wanaingiaka na wanaenda kukutana, ulishakufa zamani. Kwa sababu wakati unasikia deja fujo kumulango, mara moya nilivuka kulupango, unapoenda muona unakosa kama neziweza kuvuka lupango, lakini kwa sababu alikuwa na fikiri fikiri tu, akili kamwambia pita hapa mudirisha, bomoa dirisha upite huku, ama nyumba za kuungua. Watu wanakuwaka na hali fulani fulani kwa sababu roho zao zinatumika na akili na mawazo inamfikia. Alafu naweza kusema kwa mfano huko hapa Kampala wanakupigia simu wanasema mzazi hayuko tena. Kuna yule ambaye atakumbuka kusema niulize grand frere wa fasi fulani kama hii habari ni kweli. Na mwingine deja tena patikana muvile na vitu. Na unapoangalia vitu vyenyewe alibeba hamuna na vitambulisho vya njia, kwa sababu alikamata mara moja uamuzi haraka. Akili njo vile ilitumika alipopewa habari. Watu wengi walishaka mpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kuna wakati wanakutana na tukio mbaya mbovu za maisha na zinaacha imani yao inashuka juu ya vyenyewe wanaonaka kwa kila siku vya kustula mioyo yao. Alafu tunapenda ufike kiwango cha kusema sawasawa na Paulo na kisi watoto wa Ekodime wametuimbia hii asubuhi. Paulo alisema hakuna kitu kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Vyenye macho yangu inaona sasa na vyenye vitakuyaka, ninakiri kwamba hakuna kitu kenye kitanitengaka na upendo wa Mungu. Alafu trauma inatokana na nini? Tuseme kwamba trauma inatokana na mahali kwenye kila mtu anaweza kuwa iko mu mazingira, lakini kuna vile ambavyo vinatupata sote. Kuna trauma ya kikazi, kama mtu ni mfanyakazi fasi fulani, kule kuna aina yake ya vidonda kule kazini. Utakutana mtu ni sekretari fasi fulani, amewaza amemaliza raporo vizuri, lakini shefa anakuja kutupia wala anaipasua ule, hata kaa salama, itagusa moyo wake, itagusa nafsi yake, na mwili wake utaonyesha alama kwamba aliguswa. Alafu tuseme kwa mambo ambayo yanaelekea sisi sote, vita ni Mojawapo wa sababu za traumatisme au mauaji, kwa sababu kwenye vita kunakuwa vile vile mauaji. Kwenye mauaji na vita kuna pia ukimbizi. Ukimbizi pia ni sababu, ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatuletea vidonda vya moyo. Ulikuwa na nyumba nzuri, lakini vita inakulazimisha kuiacha na unaenda ishi munyumba ya bashi, alafu hautaishi mule salama, lazima usumbuke. Ingine ni unyanyasaji wa kila aina. Ndani ya unyanyasaji ama violence munakuwa viol, ubakaji. Ubakaji, ukibakwa utakuwa na trauma yenye tunaita trauma yenye iko yulu sana. Kuna kunyimwa haki katika unyanyasaji, yaani unaréclamer madroits zako lakini hauzipate, ile inasumbua akili ya mtu. Kuna kuteswa vile vile bila sababu kamili, unajiuliza huyu ananitesea nini? Inagusa roho ya mtu, inamsumbua, inamuingiza mustress. Ingine sababu ya vidonda vya moyo ni vifo vya watu wa karibu. Wakati ninasema kifo cha mtu wa karibu, kuna vifo madegrés mbalimbali. Mtu wa karibu ni yule ambaye akifariki unaweza badilishwa jina. Yaani ulikuwa mke wa fulani, unaanza itwa mjane. Ule ni mtu wa karibu. Ulikuwa naitwa mtoto wa fulani, unaanza itwa yatima. Yaani tukio ambayo ilikuwa inakubadilisha jina, ile ni kifo ya premier degré. Ingine ni mtu wa karibu lakini ambaye watu wengi hawajue kama ni wa karibu. Pengine mtu amekufa, ni yeye alikusomesha masomo, mais watu wanaenda fariji, wengine wanasahau kama na wewe unaumizwa ndani yako. Niwaulize, mukilio tunajuaka wa karibu wote? Hatujuake wote. Kidonda yake haijulikani kwa sababu alikuwa hayajuliwa. Ile nayo ni degré ingine, na utaona mtu akikonda unajiuliza ni kwa nini, kumbe kijana alikufaka muuparoisse ya fasi fulani na watu hawajue kama alikuwa rafiki yake wa karibu. Inauma sana kwa sababu yule mtu hatumtafutie mwenye atamfariji juu na hatujui gisi anaguswa sana. Ingine ni umaskini wa kupindukia. Wakati mtu anaishi maisha ya umaskini mpaka na vitu vyake vikuwe na tupwa nje, lale barabarani, inaluma sana kuona baba na watoto, baba na mama na watoto wakilala nje, inapashwa luma sana. Umaskini wa kupindukia ni mojawapo wa sababu za vidonda vya moyo. Ingine ni kupoteza mali. Ulikuwa uko na nyumba, umekuwa na parcelle hapa, lakini unastuka watu wanakia sema utoshe vitu uliuzaka kwa watu, banakunyang'anya parcelle, hautakaa salama. Wapita njia wengi watawaza ulibaka parcelle, wengine watawaza uko mpangai au kulipa. Kila mtu atasema gisi anavyotaka. Unapoteza mali. Ama ulikuwa umeendelea sana kiuchumi, pesa zinapotea. Kwa wacommerçants umetuma pesa wakuletee vitu Dubai, lakini unasikia conteneur yote imeangukia Mosea. Hautabaki wewe, lakini utabadilika, kutaonekana alama juu yako za kuonesha trauma. Ingine ni wakati tunakutana na maaccidents hata za barabara. Ulikuwa uko na miguu miwili, wamekukata mguu mmoja, utaingia katika hali ya trauma. Utakuwa nasema make nimeanza zikiwako kipande kipande, itakusumbua sana. Unapoangalia nilikuwa na miguu mbili, lakini ona nilishaka poteza mguu moya au mkono moya au licho moya, wanakupatia licho ya nyama, inasumbua. Maaccidents mu maisha zinatusumbua. Ingine ni magonjwa ya siku mingi, mamaladies chroniques zenye haziponaki. Wetu tunakuwaka ku hôpital, vinasumbua. Kwa hali ya magonjwa ingine ni kukosa mtoto, vinasumbua sana. Ukiishi na mwenye hana mtoto, ujue unaishi na mtu mwenye anaumia sana, na uishi naye kwa makini. Ingine ni mizozo mbalimbali au kufungiwa jela kila siku. Unaweza ona mama hashiriki tena ibada za wamama kwa sababu kila siku bwanake tu njo anakuwaka mprison, na wakati anafika kwenye Iko anapoogopa kusema tena ataulizwa. Basi kama mtu anafungwa jela kila siku, jamaa yake na yeye mwenyewe wanaingia katika hali ya trauma. Ingine ni madharau, matukano ya bila sababu, maneno ya kuumiza inasumbua sana watu na inawaingiza muhali ya trauma. Wengine wako na madharau hata mumacho yao, anapoangalia mtu najiuliza, huyu ananiona namna gani? Anakuangalia tangu mguu hadi nyele, maka unasumbuka, unasema aliniona ye. Inasumbua hata hajakuambia neno mbaya, lakini macho yake gisi alikuangalia inasumbua. Mwa hii masemi mabaya na madharau, masengenyo pia ni mojawapo ya sababu za trauma. Watu wamekusema na mmoja wao anakuya kupatia ripoti ya kikao chao cha kukusema, inasumbua. Na unakuwa nawaza watu wote walishavisikia hapo, kumbe hata kalikuwa ka grupe tu ka watu wawili wewe walikusema, inakugusa sana. Masengenyo inasumbua. Ingine ni madeni nyingi katika maisha. Unakuwa na deni kukopeke fulani, unakuwa na deni ya komersa fulani, unakuwa na madeni za kanisa, vyote unakuwa navyo. Deni tena ndamwambia bongo gani? Kila siku ni kutunga bongo. Yaani madeni nazo zinaletea traumatisme. Na kwa ile niwaambie wazazi, kwa sababu tuna vijana na wasichana, kuna hata madeni ambazo tunakamataka kwa watoto wetu hatutawalipa. Tujue kama nabo wanasumbukaka. Wewe uko na konde madeni zako za masami yonde shele au masamile, ujue kisi na 5 dolare na 5 mil shele ulijikopesha kumtoto, naye mwaje yake umemtraumatize kwa sababu haulipaki. Na njoo utasikia mtoto anasema tena mama niomba 10,000, wewe haulipaki. Ukaanza sikia ile, ujue ke ulishakatesa ule mtoto. Iwe deni ndogo iwe kubwa, inasumbua. Mtakumbuka wakati Daudi mtumishi wa Mungu Natani alimwendea akasema, kulikuwaka baba moja alikuwa na kondoo yake moja tu, aliipenda sana, aliichunga sana, alibembeleza, aliishi nayo kwa furaha. Lakini mtu mwingine anakuya ichinjia wageni yake. Lakini Daudi pasipo kujua kama ni mezali wanayemletea, anasema mie ule mtu kabisa na nitamfanya vibaya. Wanamwambia sasa ni wewe. Wewe unaweza kuwa na deni kubwa lakini unashindwa kulipa hideni ya bajirani ya mavemil shele, kumbe naye njoo zake za mwisho ile njoo kapitale yake yote, ujue utakuwa tu umemutesa. Ingine kwa vijana wetu, hata kwa wale wazazi ambao wangali nasoma masomo, kukosa akili ya masomo. Kama ni baba naye ameanza university, anakiambia watoto nimeshinda, watoto wote washaweza, mimi papa njo alishinda, itamsumbua. Kushindwa masomo inasumbuaka sana. Mwa hii kushindwa masomo, tuseme pia kupoteza maopportunite mbalimbali za maisha. Walikuwa umedepose kandidature yako ku bureau fulani na wanabaita na kuinterview jumu usinye makontra, à la dernière minute wanakuambia wewe urudi nyumbani. Nakumbuka ile ilishakafikia mume wangu siku moja Goma, alikuwa anaenda kuinterview ya CICR, lakini mzungu alipomuona mudirisha akasema museme ule arudie, ule ule arudie, na ndio siku ya kusinyia kontra. Mie kunyumba kabisa, manake na nini za kula sambaza yote amulake nise tumetoka chini kabisa. Leo ni siku ya signature ya kontra. Nilimuona akirudia anapitia mkitanda, nasema niseme naye hataki tena mtu amsemeshe. Ah, make ni deja kisi umesinye kontra njo hivi vitu vitatembea sasa, wakati makuta imejileta. Kumbe balishamrudisha. Kupoteza maopportunite mu maisha inaletea traumatisme kubwa. Au kwetu wa refugee, umefika ku airport unataka enda poto, muko natapandia mundege, wanasema mwenye naitwa fulani ashuke na jamaa yake yote. Unajua, unaweza utabakia ule ule mwenye tulijua mbele, utarudia chaka na trauma yenye iko egi ya yulu sana. Yani maopportunite mbalimbali kuzipoteza maisha Inasumbua madéception mbalimbali. Mwa hizi madéception muna hata madéception kwa vijana wetu, kwa sababu wengi wanawaza kose trauma iko tu kwa wakubwa. Tujue kama trauma na kuwa jeune iko. Kama kijana ameambiwa tafuta sasa mchumba, umetoka Nairobi kumasomo, sasa unataka oa. Yeye anajisamini, anajua amekuwa licencié mu domaine fulani, amekuwa docteur, anafika kwa msika fulani, anakataa. Asiakose nitembelee mulai tena, fika wasichana wote wanakataa. Mutawaza tajisikia namna gani? Na kuna hata wale wasichana ambao wanakataa wa garçon bila adabu, na anamwambia maneno ya kumuumiza, unawaza wewe uko wa ku niveau yangu. Sasa sana nafika chumbani anakuwa anajiona, mkiona siko wa ku niveau yake vraiment, vinamsumbua sana. Ukikatala mtu mkatale mzuri na heshima, umupe tena chance ya kujisamini, kujua ataenda fasi ingine, pengine atapata. Ingine ambayo inasumbua na ni shida kubwa katika maisha na ni sababu kubwa ya trauma ni zambi. Zambi inaletea traumatisme kubwa mu maisha. Wakati umefanya zambi, hata kama watu hawajui, haukai salama ndani yako, inakusumbua. Pengine huko mama, bwanako ameenda Dubai kurangura vitu, amefanya kule miezi za mingi, kwa sababu iko kule iko natumia na wengine wenzake wa commerçant, amefanya kule mwaka. Sasa mwa ile mwaka umepatikana na mimba, utakuwa salama? Watajiuliza mimba ilikuwa namna gani na bwana alishakaenda kule. Utasumbuka na unaweza hata kufa, kwa sababu hata kama hawajue, lakini wewe roho yako haitakaa salama. Watu ambao walifanya dhambi, anaweza kuwa na conflit na kila mtu, anakutana watu wawili wakiongea polepole, anaweza tu ni yeye, akose watu bashajua, akose bashajua kama nishatosha mimi, akose ni dhambi njo inakusumbua. Ni cause kubwa ya traumatisme katika maisha ya mtu. Tupite kwa alama mbalimbali za trauma, kwa sababu sababu ni za mingi, na nimeshasema sababu zinalingana na kwenye mtu anashindaka. Kuna sababu za mubunyumba, ndio maana utakutana wamama wakisema na unataka olewa, mwende yako kabisa na uingie mubunyumba na utajione kuko nini, mbona wengine biko kwa salama. Make yeye alilumiliaka njo munyumba, mubunyumba, yani trauma yake iko trauma à domicile, trauma ya mfoyer. Alafu alama ni kwamba mtu ambaye anakuwa na trauma zaidi hii kwa wenye wako na trauma ya yulu, sababu kuko trauma ya chini yenye inapitaka mbio na trauma ya kabambi sana yenye haiwezi pita mbio. Mtu anaweza kuwa na yenye tunaita isolement, anakuwa muisolement, anakuwa na upweke, asante, anakuwa muupweke. Yaani hapendake tena kusogelea watu, hapendi tena kufika kwenye watu. Na hii inafikiaka kila mara watu ambao wamepoteza watu wa karibu. Mama ambaye amepoteza mume wake, unaweza kuona hafikake tena kwenye watu, alishaka kuwa anajifungia kwake. Au kijana mwenye alikataliwa anaweza kuwa hasogeleake tena wajene, nasema wale wote tu wananionaka sawa bure. Na ni pale tulisoma katika ile Zaburi ya 22, anaumizwa ndani yake, anasema hata ninaweza hesabu na mifupa ya mwili wangu. Mshiimagine mtu wa trauma ya kufikia nivaa kuanza hesabu na mifupa ya mwili wake, yani inagusa mwili wake vile vile. Mwa hii isolement nilipowaza juu ya Adamu na Eva wakati walienda jificha, niliwaza ya kama walikuwa wameingia tayari mutrauma, kwa sababu wameenda fichama, wanakosa kama watatoa ripoti gani wakati Mungu atawatembelea magharibi. Waende jificha mumayani, saa Mungu atazunguruka, atakosa watu, ataona tu mayani, kwa sababu trauma inaacha na akili na inashuka. Mtu wa trauma ni mtu ambaye anaweza kuwa mkimya, hasemake tena vya mingi. Mlijua nasemaka, lakini tangu tukio fulani imemupata hasemake tena. Hasa kama ni mtu anachekelewaka, akifika hata kwenye watu mumarenio anaweza jinyamazia, wanasema na wewe fulani hautapana wazo, Sema hapana, mie sina wazo, lakini anakumbuka jinsi walimchekaka siku ingine murenio, siku ingine walimwambia wewe mwanaume unaweza leta wazo ya vile tunaweza itembelea na itembeze kanisa. Kumbe mu mikutano ingine hata jisemeaka aache ba kujiwazia basemi. Kwa wengine anaweza sema mingi ya kupindukia, make yakifika mugrupe mutapata mabombe za maneno za kuvalumiza. Mtu wa trauma naye anasemanga trauma, anayeumizwa anaweza kuumiza mtu mwingine fasilima na umizaka. Hali ingine ya mtu wa trauma ni mwenye anapoteza hamu ya chochote, kila kitu. Na unaweza ona na hama na nyumba yake juu hana tena bezo ya mke, hana tena bezo ya mume, anajiendea. Lakini tena kwa wamoja hamu mingi inakuwa, anaweza ingia mumarido 50 par jour juu ya trauma ndani yake. Pengine alichekelewaka na mume wake fasi done, sitasema mingi, alafu anapenda onesha mke wake kama iko capable, vinamsumbua. Na wengine kama ni kwa chakula, anapoteza hamu ya chakula au anakula mingi sana. Yaani chakula yenyewe zikula watu 10 anaikula yeye peke sababu ya trauma. Hajuake tena kwenye chakula inaenda. Asi lakini niko nakula hapa sijui hata kama viko naenda wapi. Na iko nakula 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 unashangala. Nasema mbona mtu tartine moja ya bugali 2 au 3 zinaweza shibisha mwanaume, lakini yeye anaenda gonga 5 yeye peke. Inaweza kuwa inatokana na trauma. Mimi nasema inaweza kuwa, siseme wote wa kukula vya mingi wako traumatize. Siyasema hili. Hali ingine ya mtu wa trauma ni mwenye anaweza fikia hali ya kutokushihangaikia tena. Kama ni mama amepoteza mume wake, utamuona kuwa moja hata sukiwa tena, hata tia tena plante, atakuwa nakata nyele zote kila siku kila siku. Lakini siyasema kila mama ukata nyele iko na trauma, hapana. Wa moja, yaani mkichwa wake anasema mwenye alikuwa anaacha mimi najipodoa haiko tena, hivi havina tena maana kwangu. Lakini tena wengine wana exagere hata na mkuvaa manguo hajuake tena kama ameenda twala kikwembe ya ingine libaya, yani anavala Burundi, Tanzania, Uganda, libaya inakuwa ingine na kikwembe ya pili ni ingine na ya kwanza ni ingine, hajui. Yani alishaingia mutroma yenye iko yulu sana, hajihangaikia tena. Unaweza mkutanisha kuwa kenzera haya rese haya nao mumacho, haangaike na chochote. Usimucheke, anaweza kuwa iko na mstuko ya yulu sana, anaumizwa ndani yake. Lakini tena kwa hii kunakuwa na mwingine tena anajihangaikia tena sana. Yaani trauma inaweza acha mama anapakala bria kote kote, anakatia tilo yote, anaitia mapwende kote fasi yote. Inaonekanaka kwa wamama ambao wa baba wamekuwa wamekosa uaminifu kwao, alafu kutaka kuonesha kama naye anafanana wale wa Mbaraga, anakuwa natia kila kitu, anaexagere kila kitu, anaexagere. Usijiulize vya mingi, anaweza kuwa naumizwa. Hao wanakuwa na madepense zenye haziko tena calcule. Kama ni baba anaweza depasser kitu, mnashangala, mnasema alifikia pale namna gani? Kumbe kuna kitu kinamsumbua ndani mwake. Pengine alikuwa ameanza panda na mtu jirani yake au komersa mwenzake anamwambia hivi, na wewe umejituma kuuza gari, unajua madepase za gari? Anasema sasa ndauza tano mpaka huyo aitike kama na mie niko grand commerçant. Kumbe aliumizwaka muneno na ikaacha nanja fanya madepense zenye hazina maana. Au ni mama anajua baba iko na depase nje, wanapomtumia pesa za rasio zote anaziuza kitu moja. Kama ni mtu alilumiliaka mwavyo, wakati anasikia avyo inapita tena anastuka na kumbuka gisi avyo iliangukaka na iko ndani.
Yaani hapendake kusikia tena vya vyo, kusikia tena vya barabara, kwenda tena mgari vinamsumbua, hataki tena kufika kwa nafasi ambayo ilimleteaka kidonda cha moyo. Wenyewe hakuna hata hatari, yaani anaanzaka ogopa kila kitu. Kama ni mama alikuwa anabeba mimba inatoka, anabeba mimba inatoka, kumbe tena sasa atabeba mimba anawaza tena nayo itatoka, anaanza kajiogopako kila wakati. Wengine anaweza fikia nivo ya kuwa na jikoyolea hata kama amekuwa mtu mkubwa. Ndiyo maana unaweza kutana kijana amefika miaka 18, 12 au msichana angali na koyola mukitanda, ujiulize zamani yake mulipitikanaka kitu cha namna gani. Inaweza kuwa sinye ya trauma au ni magonjwa. Yaani mtu alishaka kuwa wa kuanguka lakini hana vifafa. Yeye hakuwake hatana vifafa, lakini kafujo kakekuu basi anaanguka, anawaza tena kitu kibaya kimefika. Wengine wanakosa usingizi au wanakuwa na yenye tunaita makoshema, yaani ndoto mbaya. Mtu anaweza kukua anakuwa na vindoto vya mubaya, kumbe na inatokana na trauma yenye iko nayo na kukosa usingizi, yani insomnia. Kama ni mtu mwenye alichekelewaka, walimdharau na wakampekua mbele ya watu, yanajiwazaka kotu vya mubaya vya mubaya, haya jiwazaka kocha mzuri, haya jitakiaka kya mzuri, alishaka bakilia kule kule kwenyewe alisemaka iko akumbe na hakwake vile. Wengine wanaweza lia, hata kama tutakaposema juu ya dawa tunaweza kusema pia kulia ni dawa, lakini na wengine wanaweza lialia bila sababu, kwa sababu ya vyenyewe vinawasumbua ndani yao. Wengine ni ukosefu wa utaratibu kwa kalenda ya wasichana au ya wamama, inaweza kuwa perturbe, yaani kumwezi moya taona mara pili, ile inaweza tokana na trauma au na magonjwa fulani. Wengine wanaweza kuonesha hali ya irresponsabilite, yaani kama ni baba anaanza toka mnyumba, mnamwambia hakuna makala, hakuna chumvi, hakuna, anawanigi. Yaani yeye ukimuuliza swali atakujibia mwingine swali. Baba, hakuna za makala, umeziona wapi? Ni sinye ya trauma. Wakati unaona mtu unaanza mpoze question na anakurudishia réponse mu question, ujue kuko kitu hakiendeke mzuri. Wengine wanafikiaka hali ya kujisemasema kwa munjia. Unakutana baba, unapomsogelea uko unapita karibu naye, unakutana iko muyasare do. Sasa fulani, vitu vilishafika Bunagana, sasa unaona na M23 basi na wewe fulani hawezi fanya hivi, iko yeye peke. Lakini anajua role za watu wa mingi, me hajui. Sasa utamugusa kwa fulani ulishalamuka. Tushalamuka. Alikuwa murenio na yeye peke. Anaanza jisema sema. Ukikutana mzee njiani anaanza jisema kwa usiseme. Balishakaona kuvya mingi vyenye vinaacha wanafikia ile hali. Wengine walishakuwa watu wa kusahau sahau. Yaani ukimuuliza wenyewe wametoka imba hapa sasa hivi ni Mkristo wa humu tangu zamani na anajua majina ya makwaya zenye zilipita hapa. Mimi akiuliza kwaya gani na gani njoo ziliimba, nasema Ekodime haikukuwa leo kukanisa. Et pourtant Ekodime imeimba. Mais hakumbuke tena, yani ishakuwa na yeye tunaita trou de mémoire. Hakumbuke tena kama Ekodime waliombea ilishaenda ku Ekodime kule chini, mais ilianzia humu. Hakumbukake tena na vya karibu. Anaweza kusahau vyote, anakuja kukanisa bila Biblia alishaisahau. Unaweza ona mtu tu anasema ako reverali ako basi. Unasema Mungu, mrevera anamuita ako revera fulani. Kumbe kuko kitu kilimstulaka siku moya na kikamkwaza, na alishaka kuwa mkosa adabu wa kupindukia. Yaani watu yote anawaitaka muhidiminitive mukajina moya hivi, hakuwake tena na heshima kwa mtu yeyote. Wengine kuchukuliwa na kila upepo. Unaweza kutana mtu ni Mkristo, alingojeaka kitu kwa Mungu, wala aliambiwaka na nabii fulani.
Kama atapata kitu fulani, lakini kikakosaka. Na unaona kihama kanisa na akichukia na waombaji wote wa mule na anawasema mubaya. Leo iko kuwashe, kesho atakuwa kuelgibo, anatoka kule iko kusebeka, anatoka kule iko kusebake, ameenda ingia na make anazunguru. Mwaka mmoja anaweza kuwa mshiriki wa kanisa tano. Kwa wamoja ni hali ya traumatisme. Kwa wamoja niseme. Wengine wanakuwa na hasira kwa watu wote. Haujui finalement nani njoo alimkwaza, lakini anaanzaka partager hasira na ishare gisi watu wanatumaka vitu kumitandao, naye ameenda kiko natapanya tu hasira kwa kila mtu, hata kwa Mungu wa mbinguni. Tuseme juu ya madhara, yani kenye ulitosha mwa ile trauma kikakule trauma ilishaka kuacha kwa nini, ilishaka kuletea kitu gani kibaya. Wamoja trauma inawaingiza kama magonjwa, trauma inaletea kama magonjwa, trauma hayo yenyewe ni magonjwa. Mtu hakukuwaka na magonjwa ya estoma, wengine kichwa kuluma kila siku, migraine kila siku, wengine hata wanafikia akili na vurugika na wanawapeleka ku dawa za wagonjwa wa vichwa, wengine maestoma, wengine matasio na tasio naleteaka paralizi pia. Trauma pia inaweza ua mtu. Watu wengi wanaweza kujiua juu ya traumatisme wakati imekuwa yulu sana. Ni magonjwa mengi ambazo sitaweza enumerer kwa muda huu mdogo, lakini ujue kwamba trauma inaleteaka magonjwa. Trauma inaweza fikisha mtu kumauti, kwa sababu wakati utaingia mutasio inaweza kukamata na unaenda pale pale, inaweza kukuingiza muparalizi, unakuwa wafasi moya, kumbe kuna kitu kilishtulaka maisha yako. Kulingana na hizi hali zote ambazo tumesema, kitabu ya Waebrania ilituambia fuateni salama pamoja na watu wote na utakaso, pasipo huu hapana mtu atakayemwona Bwana. Mkiangalia sana, mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kusumbua watu wengi, na kwa sababu hii watu wengi watatiwa uchafu. Kuna mambo ambayo tumekutana nayo mu maisha na yametuacha jinsi tuko leo, yameleta alama mbalimbali katika maisha yetu, lakini ya kukusaidia uambie Mungu, nisikuwe mie ndio chanjo ya huyu kukuwa traumatisé. Sababu kila mtu akisema omweba ni traumatisé, mie nisitraumatize. Unaweza kuambia mwenzako se omwe mwenjo ni traumatisé, mie nisikutraumatize. Kwa sababu kila mtu akisema vile, kumbe hatutatraumatizana, ni basi tutakuwa tumejisaidia sisi wenyewe. Ninapowaza juu ya vijana wetu, nakutana ya kwamba trauma inaweza tambaa sawa mumea ya viazi. Hata na wenzake garçon, wakati problème itakuwa nakuwa kila siku ase fulani hivi, wewe unaacha masomo juu tumeuzisha parcelle ya kule Kabuma juu ya kulipa dossier ya huyu hivi, wewe na wewe mwache kwanza masomo tupate tena nguvu ya kupata zingine pesa msomo. Yaani mtu mumoya anaweza enda iko napanda trauma kukitu moya kenye alifanya, kwa sababu watu ambao wanazunguka mwenye trauma nao wanakuyaka kuwa traumatisé pole pole. Hivi kila mtu kejiambia Mungu nisaidie nisikuwe mie njo ndaseme trauma, itatusaidia, itatusaidia sana. Alafu siku zijazo tutaeleza namna gani tunaweza tunzana ile trauma na kujitunza sisi wenyewe trauma. Kwa siku ya leo tuachie pale, na Mungu atubariki.